Unayo wafungaji bora. Kuna mastreka watatu wa Yanga wanagombea kiatu pale. Goli 13, 12, 11, angalia vizuri utaona pale. Kuna mastreka watatu wanagombea kiatu.
Wa Yanga watatu.
Wa Yanga, yes, wanagombea kiatu.
Namjua Prince Dube, Clement Mzize,
Mama, msimamo si unao? Katafute mastreka watatu wanagombea kiatu.
Jonathan Sowah ni wa Singida.
Washambuliaji wa Yanga wanagombea kiatu. Sasa unataka tubishane wakati mimi nakwambia tuna mastreka watatu wa Yanga wanagombea kiatu.
Kumbe ni wa Yanga.
Kwa hiyo atakayejaliwa sisi Yanga tutafurahi.
Kivyo vyote vile Yanga itatoa.
Tutafurahi. Akifunga huyo wa kwanza 13 tutafurahi, 12 tutafurahi, wa 11 tutafurahi vile vile. Wote mastreka wa Yanga hao.
Jonathan Sowah, Singida Black Stars huyo.
Umemsema wewe, mimi nakwambia na mastreka watatu kwenye chati wanagombea kiatu. Sasa majina unaleta wewe mezani hapa.
Kumbe kwa nje kama Singida, ndani Young Africa.
Nimekwambia majina unaleta wewe mezani, mimi na mastreka watatu wanawania kiatu na tuna furaha, atakayechukua yoyote alhamdulillah tutampongeza.
Kwa msimu ujao inaonekana mnafunga booster, mwenyekiti.
Sasa hatujamaliza hili, unaanza mambo ya ijayo. Tumalize kwanza hapa.
Ali Shabani Kamwe, mmeshinda leo mechi yenu ya 26, zimesalia mechi takriban 4 katika
Mechi zimesalia tatu, ndugu mwandishi. Usitoke nje ya kodi. Usituelekeze. Sisi kama Yanga mechi zimesalia tatu. Tuna mechi na Dodoma Jiji, tuna mechi na Namungo, tuna mechi na Tanzania Prison. Yanga amebakisha mechi tatu, azipambanie pointi 9 aweze kutetea ubingwa wake. Basi.
Na mipango mikakati ikoje kuhakikisha mnavuna alama tatu katika mechi hizo ambazo zimesalia?
Na hapa ndiko ujumbe wangu wa kwanza kwa mashabiki na wanachama wa klabu yetu. Ni kosa kubwa kama mmoja katika sisi akaanza kufikiria sherehe za ubingwa. Ni mapema sana na ligi ni ngumu hapa mwisho, wapinzani wanakuja kupambania pumzi zao, ushindani utakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana tuendeleze mapambano. Vita hii bado ni kubwa kwa sababu kila mechi ya Yanga ina mikono mingi ndani yake. Tukiendelea kuwa wamoja, tukashirikiana, tukapendana, naamini tutaumaliza msimu wa kishindo. Lakini tukianza kuwaza sherehe sasa hivi tutaharibu kila kitu. Kwa sababu mechi bado ngumu, tunatakiwa tupambane kama Yanga inshallah.
Mnaelekea visiwani Zanzibar kwenye kombe la Muungano, lakini mkirudi hapa mna nusu fainali ya kombe la Shirikisho. Kwenu hii ratiba ilivyobana, mmejipangaje?
Kuhusu kombe la Muungano, tumepokea taarifa kwamba mashindano yamehamishwa kutoka Unguja yamepelekwa Gombani. Taarifa nimepata leo nikiwa hapa uwanjani. Maana yake taarifa rasmi sasa ya club nitakuja kuitoa baada ya kuzungumza na mtendaji kama Yanga watakwenda baada ya mabadiliko hayo, kwa sababu taarifa hayo ilikuwa inaelekeza mwanzo walisema tusisafiri, taarifa ya kwanza. Taarifa ya pili ikawa kwamba mashindano yamehamishwa. Kwa sasa mimi kwa nafasi nilokuwa nayo siwezi kuthibitisha chochote mpaka nitapozungumza na mtendaji mkuu akinieleza kwamba yes, tumekubali hayo, tunakwenda Pemba, tutawaambia wananchi wa Pemba tuandae pweza.
Ya, kwa mara ya kwanza hali mnapata matokeo mazuri kwa mara kwamba Tanzanite Kwaraa kwa mara ya kwanza mnacheza ushindi bora kwenu.
Tunakuja kula pweza hapa. Huu uwanja uko fresh kabisa, pasi za kwenda mbele zinawezekana. Ukiona mtu anapiga pasi za kwenda nyuma ni uzembe. Lakini la pili tumejifunza hapa, unaweza kushinda goli nyingi. Kutoka pia sare hapa ni uzembe. Mtu kutoka sare hapa ni uzembe kwa sababu pichi inaruhusu mpira kutembea. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi na tumejifunza pia hapa kuna mashabiki wengi sana wa Yanga ambao wanaipenda timu yao na wanaisupport kweli kweli. Ndio maana mahudhurio pia yamekuwa makubwa sana leo hii hapa.
Ali, pengine hili
Unaithibitishia wananchi ama mashabiki wa timu ya Yanga kwamba awamu hii au ligi hii wanamaliza wakiwa wamecheza mechi 29 peke yake?
Sasa shekhe, mimi ninachokizungumza unakuwa ukielewi. Unaunda swali lingine. Swali ninalokuambia hapa, Yanga bakisha mechi tatu amalize ligi. Wewe tena wanipangia bado mechi ngapi? Sisi kama Yanga bado mechi tatu maalim. Bado mechi na Namungo, bado mechi na Dodoma, bado mechi na Prison, ahlan wa sahlan. Kama tumeshinda zote tunachukua ubingwa wetu.
mwenyekiti, pengine hili haujalisikia, ila kocha wa Fountain ametoka kuzungumza hapa kwamba mgolikipa wao leo ana wasiwasi naye, pengine kuna mazungumzo yalifanyika baina yenu na yeye, ndio maana magoli ya mwanzoni yamekuwa hayaelewi.
Kasema hivyo kweli?
Yes.
Kasema kauli hiyo kweli?
Amezungumza hapa kipa wao,
Kocha amesema kwa maana kipa wenu, kipa wa Fountain Gate amewapa magoli Yanga.
Sasa mbona umetena swali tofauti ulivyouliza wewe?
lakini namna alivyozungumza mwenyekiti,
Sasa unaona sasa unapomnukuu mtu usiweke maneno yako.
hili unalizungumzaje? Lakini
Aliyeingia akachukua ngapi?
mbili,
Sasa watajadiliana nao wote wawili baadaye. Huyu alichukua mbili za kwanza na alichukua mbili za pili. Watakaa kaa wajadiliane.
ila akatoa malalamiko kuhusiana na Yanga na golikipa wao,
Sasa hayo sasa ndio uwanja akafundishe vizuri. Hayo akafundishe vizuri.
Ali, ukiangalia wa ligi ni kama tuzo za MVP, ufungaji bora, kama mtazikomba zote nyinyi kwa namna ambavyo unatizama wachezaji wako.
ametoa hadi kwenye mfumo.
Sasa hivi sisi hatutazami sana hizi individual awards, tunatazama ubingwa ndugu yangu.
Swala MVP, mfungaji bora nini, hayo ni baadaye. Sasa hivi wachezaji tunazungumza nao kila siku kwamba focus yetu ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kila mtu aweke jitihada kuisaidia timu ichukue ubingwa. Swala hayo ya tuzo hayo ni baadaye. Hivi Isambuzi yuko wapi kwani?
Kale kanyimbo cha hana furaha kinamaanisha nini unachokitumia sana?
Isambuzi yuko wapi?
Mwenyekiti, kale kanyimbo cha hana furaha unatumia sana toka jana.
Kuzungumza kuhusu, njoo ndugu yangu bwana. Na safari hapo nitaika la kheri. Kesho kutwa nitasafiri kidogo nje ya nchi.
Kuna kazi gani?
Taenda nje ya nchi. Kuna jambo naenda kulimalizia. Nililianza naenda kulimalizia.
Jambo gani? Jambo gani?
Kuna jambo fulani hivi tulilianza hapa.
Lile la ndoa au?
Ndoa sasa sio nje ya nchi. Alafu usinipigishe shoti wewe. Mke wangu yuko Tanzania hapa.
Ah. Anikajua nje.
Na jambo nitasafiri hivi karibuni hapa.
Sawa.
Tarehe 25 kama 5 hivi 26. Nitasafiri inshallah niende nikamalize jambo la wananchi nje ya nchi.
Nje ya nchi inaweza ikawa Afrika Kusini, inaweza ikawa South Africa.
Ni nje, ni holiday. Naenda holiday. Ni holiday. Nitaenda, mtaona.
Na mimi sasa, na mimi nikuombe utuombee dua.
Nyie Fountain Gate.
Hali yetu kidogo sio nzuri sana, tuombee dua.
Kwani mpo nafasi ngapi sasa hivi?
Nafasi haijalishi, lakini zile alama ambazo tuko nazo sio njema sana.
Pointi.
Tuombee dua.
Basi inshallah ndugu yangu. Bana, kwa moyo wa dhati kabisa ndugu yangu.
Amina. Amina.
Na lakini sasa mechi mzobaki nazo.
Ndio maana nasema tuombee dua.
Mna mechi na Coast away, mna mechi nani?
Sababu umeshindwa leo kutusaidia.
Azam.
Mna mechi na Azam anakuja hapa.
Kumbe kuna kusaidiana kwenye.
Azam anakuja hapa.
Azam anakuja hapa.
Azam anakuja hapa.
Point tatu hizo kaka.
Muhimu hizo. Dua imefika.
Azam.
Basi inshallah.
Mimi najua na mechi ngumu. Kumbe na mechi na Azam rafiki yangu.
Azam anakuja kaka. Azam anakuja kaka.
Chukua point hizo.
Amina.
Yaani usijali.
Dua mmelisikia, amina. Amina.
Azam usijali ndugu yangu kwa sababu wewe cha kufanya kwa Azam, mwambie we Edgar akae katikati, asikae pembeni kama leo.
Kwa hiyo tumfunge ngapi? Asikae pembeni, sawa.
Katikati. Wana defender wao mmoja mweupe.
Amina. Ndio.
Weka tu nyuma yake.
Kamwe, baada ya kumpiga chuma nne, ulikuwa unamwambia nini kijana wako pale?
Isambuzi alikuwa amepanic mwanzo kama akawa haelewi hivi na nini, lakini nikamuelezea kaka, hii ni Yanga. Wewe umechukua 4, kuna wenzako wamechukua 5, wenzako wamechukua 6, wenzako wamechukua 8. Kwa hiyo jipe faraja moyoni, usijisikie vibaya. Wewe sio wa kwanza na hautakuwa wa mwisho msimu huu. Zitaendelea hizi goli. Kwa hiyo nimemfariji vizuri, amepata nguvu, naona ameshuka vizuri kuja kuzungumza. Si ndio bwana?
Nachosikitika pia chura maji yalizidi kwa alishindwa kuiva kwa wakati.
Na hicho ndio kinachowaponza hicho. Mdomo.
Chura maji yalizidi, yalikuwa mengi.
Hicho kwa sababu wewe na Mtenje mlishirikiana kwenye mdomo. Sasa hizi goli zile nne nilimpa Mtenje.
Ulikuwa uhalisia, si mbona lakini boli lile.
Naomba waandishi nizisahihishe. 2 za Mtenje, 2 za mbuzi. Mtagawana sasa mkifika kule nyumbani.
Na uzuri Mtenje aliingia kipindi cha pili, kwa zake za kipindi cha pili.
Lakini mwenyewe alikuwa anashangilia shughuli ambazo Mtenje alikuwa anazifanya.
Izipi?
Kataa hapa kaka.
Zipi mniambie shughuli gani?
Vile vishibobo anapiga pale, leta twende huku.
Ndio maana mpo nafasi ya chini. Vishibobo tena.
Kaka, kwa dua limeisha.
Hebu wewe mimi dua ningekuombea kama ungekuwa na mechi ngumu.
Basi omba, mechi zipo.
Kama una mechi na Azam, una haja ya dua kaka.
Sio ngumu.
Wewe njoo wafunge tu hapa.
Inshallah.
Azam utawakosaje kaka? Azam waweke tu vizuri hapa.
Inshallah, inshallah.
Njoo malizie ndugu yangu shughuli.
Kwa hiyo mwenyekiti, safari ya South Africa
Na safari nje ya nchi tarehe 25 26 inshallah. Nitasafiri kwenda kumaliza jambo.
tarehe 25 26.
Na la mwisho, wananchi wanahitaji comment yako katika ile faini ambayo ya milioni 5 umepigwa. Tumeona wanachama wa Africans wamechangisha.
Tulikaa vizuri jamani.
Twende. Unategemewa kumbe kaina.
Sawa. Sawa, mwenyekiti, hongereni sana kwa mchezo wa leo.
Wewe hapo unanirekodije? Kweli hivi naongea hivi kweli? Njoo kwa huku, kata kwa huku. Haya.
Tunaanza jamani.
Twende kaina.
Mwenyekiti, hongereni kwa mchezo. Tunaona leo kasoro moja tu, pengine mmearudie yale yaliyotokea pale KMC Complex. Unajisikiaje kwanza?
Najisikia furaha kubwa, najisikia amani moyoni mwangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ushindi huu ambao tumepata goli leo hizi 4 ni ushindi maalum kwa ajili ya Mtenje Albano. Jumla tuna goli 9 baina ya Yanga na Fountain Gate, lakini kipekee kabisa hizi 4 ni goli zake yeye. Kwa hiyo atachagua kama atagawana au atagawana na familia, lakini kimsingi hizi goli 4 za leo ni maalum kwa Mtenje Albano, profesa wa mpira.
Ushamwita na profesa.
Alisema yeye awe anaitwa profesa, sio wachezaji tu wa nje. Kwa profesa mpira Mtenje Albano, pokea zawadi yao kutoka Yanga.
Alisema kwamba mwanzo mlimfunga kwa sababu walitoka. Leo naona kaingia mbili zimemuhusu.
Leo tumemfunga ameingia. Ni vile vile tu, mwanzo 5 katoka, leo 4 kaingia. Amekutana nazo, hamna shida.
Pasaka yake imeenda vibaya leo.
Hapana. Hapa saa yake imeenda vizuri sababu tumempa zawadi ya goli 4. Na mimi atazifurahia Mtenje Albano.
Lakini leo tukiangalia kikosi cha Young Africa, Clement Mzize ameongeza idadi ya magoli. Magoli 13 mpaka sasa, anashikilia nafasi ya kwanza. Pengine hii kwako mwenyekiti, tutegemee kumuona top scorer akitoka upande wa Young Africa?
Ukiangalia orodha ile ya wafungaji bora pale, kuna washambuliaji wetu pale wanagombania.
Watatu.
Watatu.
Wako pale wanagombania nafasi.
Nani wewe na nani?
Sasa akajiongeze. Si